Niwape mkasa mdogo tu. Wakati ule wa mahakama za wananchi, kwa wazee wazee wanajua zilivyokuwa zikifanya kazi. Ukienda pale mguu supu, maana jaji hajui sheria, hakuna wakili. Sasa kuna bwana mmoja alikwenda mahakamani, alipofika kusikiliza kesi akasinzia. Baada ya kusinzia, jaji ya hakimu akamwambia, bwana huyu inaonyesha hakunywa chai, ndio maana anasinzia mahakamani, mpe chai. Akapigwa kibao kikubwa kweli kweli. Akajiuliza, mahakamani kumbe kuna mambo haya. Basi naye akamsubiri askari, kampa mgongo, akampiga kofi kubwa kweli kweli, akaanguka chini askari. Jaji anamuuliza, wewe unakuwa unampiga jaji askari? Akamjibu kwa Kipemba, sempiga, narudishia kikombe che. Akasemaje? Sempiga, narudishia kikombe che. Dadangu Dorothy akasema, sikumpiga, namrudishia kikombe chake, sikanipa chai. Sasa kile kizazi ninavyokiona mimi, kizazi cha kupewa chai kikabaki na kikombe sikioni tena, mie sikioni. Na nasema hili kwa dhati kabisa, kwa sababu amani na utulivu ndio jambo muhimu katika nchi yetu. Ninachokiona mimi ni kizazi ambacho kikipewa chai kitarudisha kikombe. Tusifike huko. Na nasema haya kwa sababu tumeshaziona dalili. Tumefanya uchaguzi Amani, tumefanya uchaguzi Pandani, tumefanya uchaguzi Konde, chini ya serikali, chini ya awamu ya 8. Na hadithi ni ile ile. Tunaambia jamani, tukipewa kikombe kwa kizazi hichi ninachokiona mimi, na tukipewa chai, tutahadhari sana na hilo. Tunayaona yamerudi, ya vikosi kupiga watu, ya watu kukamatwa, kufanyiwa ukatili. Inaonyesha kwamba ile jengo la ukatili la kutumia mbinu zile zile za kutoa chai bado lipo. Jamani, hii ni nchi yetu sote, tuna wajibu wa kudumisha amani, na kudumisha amani ni kudumisha. Akanusha akanushe. Utapewaje ruhusa ya kuchimba rasilimali yako? Uwe na mamlaka kamili, na hayo mamlaka si kweli, si kweli hatujapewa mamlaka hayo. Kwa hivyo ACT Wazalendo ina, na nyinyi mnaamini kwamba inao uwezo wa kuyatafuta hayo mamlaka kamili, na yakapatikana, nchi hii ikawa na neema, nchi hii ikaendelea. Naomba nimalizie maneno matamu, hasa ukiyazungumza Nungwi, maana unazungumza kwa watu wanaokuelewa. Nimalizie jambo moja, nalo ni la tahadhari, kwa sababu tunasema mnajiuliza nyinyi kwamba kweli haya yatatekelezeka. Swali hilo na sisi tunawafahamu, ni kwa sababu mmekatishwa tamaa. Kwa sababu gani mmekatishwa tamaa? Kwa sababu wenzetu wanaposema, wanavyoona kwamba ikifika siku sisi hatuna hiari ya watu, sisi tutatumia nguvu, mchezo utakwisha. Na ndio maana huwa tunasema mamlaka kamili, moja katika umuhimu wake ni amani na utulivu Zanzibar. Serikali tunazoletewa, watu tunaoletewa ni kwa maslahi ya mtu ambaye hataki tuwe na mamlaka kamili. Ndio maana Uchaguzi 2015 nadhani Jecha aliufuta kwa hiari yake, ni kwa amri ya Tanganyika. Mnafikiri uchaguzi wa 2020 alokuja kupiga kura aloleta jeshi ni nani? Kwa hivyo mamlaka kamili ni sehemu muhimu ya kujenga amani na utulivu Zanzibar. Sasa mimi nimalizie kwa kutahadharisha, na naomba nitahadharishe. Pengine nikisema hivi mtu anaweza akasema labda unatishia, lakini mimi hapa Zanzibar kuna watu walikamatwa na dhahabu ya bilioni 18. Walikamatwa Zanzibar na dhahabu ya dola ya shilingi bilioni 18. Bwana mkubwa kule aliposikia tukaleta watu wake, mmoja ndo mleta ni mzee wa plea bargaining. Kama mnamsikia, kuna bwana mmoja anaitwa Jaji Biswalo, wakati ule alikuwa DPP. Siku ya pili tukapanda ndege ikaja hapa kuuliza dhahabu yetu, maana Zanzibar nyinyi hamna dhahabu. Lakini alhamdulillah akakutana na vijana walioshiba uzalendo, wakaambia nyinyi hapa sisi hatuna dhahabu, lakini na nyinyi hamna dhahabu tena, ondokeni mwende zenu, kwa sababu hii dhahabu kwa taarifa tulizonazo inatoka Mali. Hapa imepitishwa kinyume na sheria ya nchi. Sheria tuna mamlaka nazo, kitakachokamatwa ni mali ya Zanzibar. Lakini watu walikuja kuzidai. Sasa muone ni kwa kiasi gani jamani, leo muda hautoshi, lakini mtatusikia na Tibirizi. Msiite Kibirizi, kule ni Tibrizi. Uiseme Kizungu, Waswahili tukaita Kibirizi. Kwa hiyo nasema sisi ni ahadi yetu, tuna mafuta na gesi. Leo Zanzibar hatujui hata mipaka ya nchi yetu, kwa sababu kuna bwana mkubwa akasema ninyi hamna mipaka. Tunaambiwa tumeruhusiwa kuchimba mafuta. Mimi nawaambia, anayewaambia hivyo huyo ni muongo. Sheria hazijaipa mamlaka Zanzibar kusimamia mafuta na gesi yake. Nasema kwa kinywa kipana, naomba sana niwape mkasa mdogo tu. Wakati ule wa mahakama za wananchi, kwa wazee wanajua zilivyokuwa zikifanya kazi. Ukienda pale mguu supu, maana jaji hajui sheria, hakuna wakili. Sasa kuna bwana mmoja alikwenda mahakamani, alipofika kusikiliza kesi akasinzia. Baada ya kusinzia, jaji ya hakimu akamwambia, bwana huyu inaonyesha hakunywa chai, ndio maana anasinzia mahakamani, mpe chai. Akapigwa kibao kikubwa kweli kweli. Akajiuliza, mahakamani kumbe kuna mambo haya. Basi naye akamsubiri askari, kampa mgongo, akampiga kofi kubwa kweli kweli, akaanguka chini askari. Jaji anamuuliza, wewe unakuwa unampiga jaji askari? Akamjibu kwa Kipemba, sempiga, nanrudishia kikombe che. Akasemaje? Sempiga, nanrudishia kikombe che. Dadangu Dorothy akasema sikumpiga, namrudishia kikombe chake, sikanipa chai. Sasa kile kizazi ninavyokiona mimi, kizazi cha kupewa chai kikabaki na kikombe sikioni tena, mie sikioni. Na nasema hili kwa dhati kabisa, Kwa sababu amani na utulivu ndio jambo muhimu katika nchi yetu. Nachokiona mimi ni kizazi ambacho kikipewa chai kitarudisha kikombe. Tusifike huko. Na nasema haya kwa sababu tumeshaziona dalili. Tumefanya uchaguzi Amani, tumefanya uchaguzi Pandani, tumefanya uchaguzi Konde, chini ya serikali, chini ya awamu ya 8. Na hadithi ni ile ile. Tunaambia jamani, tukipewa kikombe kwa kizazi hichi ninachokiona mimi, na tukipewa chai, tutahadhari sana na hilo. Tunayaona yamerudi, ya vikosi kupiga watu, ya watu kukamatwa, kufanyiwa ukatili. Inaonyesha kwamba ile jengo la ukatili la kutumia mbinu zile zile za kutoa chai bado lipo. Jamani, hii ni nchi yetu sote, tuna wajibu wa kudumisha amani, na kudumisha amani ni kudumisha haki.